Hello guys, this is Augustine Choosen and of course you are watching Augustine Choosen. Yes, niko hapa Link Studio kama kawaida na leo nilikuwa nataka tuongelelee about hizi shule zinachomwa manzi. Manzi, shule. Sasa kwa nini watoto wanachoma shule? Kwa nini? But why? Like unajua ukifanya kitu sana, wazungu huwa wanasema too much of anything it's poisonous. Juzi walikuwa Mint, wamerudi shule tena saa hii wanachoma shule juu ya hiyo kushinda wamechoka bana, wanafunzi wamechoka. But mi ile kitu naweza sema, unaona by the way, unaona hao waimbaji hao wasanii wakubwa akina Diamond, akina Nadia Mukami, akina Ringtone, akina Bahati, unaona saa wakitoa ngoma hao wasanii ina stick mind za wanafunzi sana. Unapata hiyo ngoma wanafunzi wanajua. Hey, kama ni anachukua anaweka, unapata kila mwanafunzi anajua hiyo song. Mbona wasipewe chance ya kuprogram hizo song, wakuwa wanaziprogram na studies? Kama ni biology, biology ipewe mtu kama Nadia Mukami, ataimba biology ya form 1 yote. Ha? Hii kama ni Kiswahili ipewe Bahati. Bahati anajua Kiswahili mingi sana. Juu si unaona anaandikanga barua mpaka zingine anasahau. Anajua Kiswahili. So wanafunzi wakipewa as in, hao wasanii wakipewa hizo subjects wazifanye waziprogram kama mziki. Sasa instead ya kuimba mziki wakuwa wanaimba hizo programs za hizo subjects. Hmm? Kitu kama history. History haitaki mtu mwingine isipokuwa Willy Paul. Hmm? Unaona vile uanga anachanganyikiwa kutoka Mombasa mpaka sijui Kisumu. Hapo anazichanganya history pale, history and government ichanganywe, ichanganywe hivi, ichanganywe hivi. Vitu kama hizo bana, hizo zitasaidia watoto upate. Yaani mind zao ziko na nini? Ziko na hizo muziki zinaingia in terms of music. Hmm? Studies zinaingia in terms of music na inakuwa tu kitu kizuri sababu watoto vile wanajua hizo ngoma watakuwa wanajua zinakuja through education hivyo. Tukuja kitu kama mathematics. Hmm? Mathematics inataka mtu kama msanii, inataka msanii kama Kasolo, Steven Kasolo ule wa Ukambani. Huyo mathematics anaitambua. Hmm? Success huyo anaitambua. So tukuja kitu ingine kama English. English inataka Ringtone. Ringtone Apoko. Huyo anajua Kizungu. Enda tu kwa benchi yake uangalie Kizungu msee huyo anaandika. Bwana, hizo vitu zikifanywa wanafunzi hawatachoma shule na standards hazitakuwa hard. Utakuwa unapata mtoto akipewa Kiswahili anakumbuka Bahati. Bahati anaimba Kiswahili, anachanganya lugha, anachanganya sentensi, anachanganya kamusi hapo, anaingiza kila kitu hapo, methali nini nini, hizo zote unapata Bahati anazipiga zote, anamaliza. Unaona? Kiingereza hapo iko na Apoko, Ringtone Apoko. Pale similes, pale opposite, past tense na second tense, kila kitu yote hapo Ringtone ako sawa. Hmm? History and government. Nimekwambia hiyo ni ya nani? Huyu jamaa anaitwa Willy Paul. Hmm? Nadia Mukami apewe kitu kama social studies. Hizo zote. So guys, mi tu naweza sema manze, hii issue ati ya mwanafunzi ati amechoma shule ati na anafungwa 60 years. Unasikia kuna huyu governor wa huku Kisumu alileta hiyo idea mwanafunzi atafungwa 30 ati 60 years. Imagine mwanafunzi ako na 20 years na kuja afungwe 60 years. 20 plus 60 hiyo ni 80. So ni kumaanisha yeye atasoma, atakaa gerezani. Unaona? So badala ya kupatikana na hizo stress, ile kitu naweza comment government wapee wasanii kazi ya kuprogram hizo studies in terms of music, itawasaidia sana. Asanteni. Subscribe